Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Mathayo 22 mstari wa kwanza. Yesu akajibu akawaambia
Akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema,
tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme mmoja.
Rudia tena.
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja.
mmoja.
Kuna kitu nataka ujengeke hapa, sema amina.
Amen.
Ufalme wa Mungu umefanana na mfalme mmoja.
Mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Aliyemfanyia mwanawe harusi,
Akawatuma watumwa wake
akatuma watumwa wake
wawaite walioalikwa
awawaite walioalikwa waje harusini,
kuja harusini, nao wakakataa kuja.
wakakataa kuja.
Akatuma tena watu kwa wengine
Akatuma tena kwa wengine akasema,
akasema, waambieni wale walioalikwa,
waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu,
tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali,
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia
Na hao waliosalia
wakawakamata watumwa wake,
wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua.
wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika,
Yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake,
akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale,
akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake,
Akawaambia tena watumwa wake, harusi i tayari,
harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Basi enendeni hata njia panda za barabara,
Enendeni hata njia panda ya barabara, na wote muwaonao muwaite harusini.
na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu,
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu,
wakakusanya wote waliowaona,
wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake,
ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Akamwambia, rafiki, umeingiaje huku wakati wewe hauna vazi la harusi?
Naye akatekewa.
Rudia tena.
Naye akatekewa.
Akatekewa.
Mfalme akamwambia, mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu,
Fungeni mikono na miguu,
mchukueni mkamtupe katika giza la nje,
mchukueni mkamtupe katika giza la nje,
ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno.
ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno.
Kwa maana waitwao ni wengi,
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
bali wateule ni wachache. Mstari wa 10.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Naomba tena upige makofi yaliyo hai. Inaweza kutosha, nenda ukakae. Kuna vitu vingi katika somo moja. Yaani andiko moja linaweza kuwa na mambo mengi ambayo ni darasa kwa watu. Ili moja, unaweza ukafundisha vitu vingi kwa watu na watu wakajengeka katika namna tofauti tofauti. Nachotaka kukisema leo, kuna wakati nilifundisha nikasema ni kwa nini kwenye somo hili nikasema ulijiuliza kwa nini wakati anawatuma, msomaji amesema, maandiko yanavyoeleza, huyu Bwana anatoa mfano, anawaambia watu ufalme wa Mungu umefanana. Kitu kinachofanana maana yake sio halisi. Sema amina. Umefanana na mtu mmoja ambaye alifanya karamu ya harusi ya mwanaye, akaita, akatuma watu, maana yake akaandaa kadi zake. Ndio maana ya kwenda kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani. Si wote wanaweza kuwa Wana umuhimu wa kwenda kwenye harusi hiyo. Na kuna harusi inaweza ikafanywa hapo, lakini wewe ukawa haukusudiwi kwenda. Kadi ikavuka kwako ikaenda mtaa wa saba kule, au Moshi, au Mwanza, au Dar es Salaam, mpaka nje ya nchi. Anatakiwa aje mtu wakati wewe uko hapo hapo, maana yake si muhusika, hautakiwi kuwepo. Ndio maana kuna wengine wanalalamika kwamba mbona mimi hawajaniletea kadi? Kwa hiyo kadi hizi kadi za upendeleo. Mwenye harusi hajaona umuhimu wako wewe kuwepo kwenye harusi yake. Kwa kadi inatoka inakwenda kwa mtu ambaye amekusudiwa. Sasa huyu bwana alipoandaa harusi yake na akapanga mambo yake, alipeleka kadi kwa wahusika, kadi ya mwaliko kwa wahusika. Lakini siku ya harusi ilipofika, anasubiria wale waalikwa wale kwamba watakuja, haoni, anaona ukumbi bado ni mweupe, hakuna mtu. Sema amen. Hakuna mtu. Sasa nifundishe mafundisho mawili kwa wakati mmoja. Sema amina. Nikasema akawaita hawa watu aliokuwa anaishi nao, watumishi wake, akawaambia nendeni, wewe nenda kwa fulani mwambie siku ya harusi ni leo, na vinono vilikwisha andaliwa, ng'ombe ameshachinjwa na vinono viko tayari. Akamwambia na wewe nenda kwa fulani, na wewe nenda kwa fulani, na wewe nenda kwa fulani. Kwa hiyo hawa wajumbe wake wakaenda, walipowakuta wale jamaa wakamwambia, bwana, siku ya sherehe au siku ya harusi ni leo. Kila mmoja akatoa sababu yake, akamwambia, nenda umwambie sitakuwepo kwa sababu nimenunua shamba, naenda kuliangalia shamba langu. Kwa hiyo mwambie anisamehe sana, sitakuwepo. Mwingine akasema nimenunua mifugo, naenda kuangalia mifugo yangu. Mwingine akasema naenda kuangalia kila, naenda kwenye biashara yangu. Kwa kila mmoja akatoa sababu zake. Biblia imeandikwa, na waliobaki ambao hawajaandikwa sababu yao, wao wakawakamata wale watumwa wakawatenda jeuri, maana yake wakawapiga na kuwaua. Amen. Mfalme akasema, wale hawakuwa sahihi. Sema amina. Huku amewapa kadi, lakini anarudi kusema hawakuwa sahihi. Sasa nendeni kwenye barabara kuu, kwenye njia kuu, kila mtakaye muona mwambieni kwa mfalme vinono viko tayari. Sema amen. Kila mtakaye muona mwambieni kwa mfalme vinono viko tayari. Kwa hiyo wajumbe hao kama kawaida wao wakasema njia panda, kila waliyemuona walimwambia kwa mfalme vinono viko tayari. Kumbuka hawa wanaoambiwa vinono viko tayari hawakuandaliwa, na ndio maana hawakufuatwa nyumbani, walikwenda kusubiriwa katika njia kuu. Kwa nini? Katika njia kuu ndiko watu wanapita. Wakaenda wakawakusanya, kila aliyekuwa anaambiwa anaenda. Sasa hawa hawakuwa wabishi, kila aliyekuwa anaambiwa alikuwa anaenda, alikuwa anaenda, alikuwa anaenda, alikuwa anaenda, anaenda. Ghafla ndio mwenye sherehe akaenda kukagua ukumbi.
Akaangalia ukumbi, akaangalia akakuta ukumbi umefanyaje? Umejaa. Lakini katika kutazama akamwona mtu huyu. Yeye huyu bwana hakuwa na vazi la harusi. Hakuwa na vazi la harusi. Na siku moja niliuliza vazi la harusi ni lipi? Eti wapendwa, vazi la harusi ni lipi? Wa jamani. Nyewe wa ndugu wa jamani. Vazi la harusi ni lipi? Yaani kama kuna harusi kwa fulani, au naona hamjawahi kwenda kwenye harusi yoyote? Eh? Vazi la harusi ni lipi? Toa sauti, eh?
Unaweza kuwa una suti lakini huna mwaliko. Mimi nafikiri vazi ni kadi.
Mpa nafasi ya kunani. Ameambatana na mtumishi wa Mungu pale, yeye anasema ni kadi, si ndio? Huyu mwingine nimesikia anasema shela. Sema amen. Jamani, bado sijapata majibu. Vazi la harusi ni lipi? Eh? Wokovu ndio vazi la harusi. Mimi niko kwenye mwili sasa hapa yani, siko rohoni. Nasemea vazi la harusi.
Suti. Shela.
Wa jamani. Mwamshe jirani yako, mwambie wewe ndugu usisinzie bana. Eh?
Unakuwa tu smart, unamelemeta, mavazi yale kumelemeta ni nini?
Tu Mungu anasema pale unakuwa smart, unameremeta ndio vazi. Yaani sijui kama swali langu linaeleweka. Huyu msomaji, naomba urudi hapa. Rudi hapa kabisa. Rudi hapa, nimeona kuna kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya. Vazi la harusi.
Mstari wa 11. Lakini alipoingia yule mfalme,
Alipoingia yule mfalme
ili kuwatazama wageni wake,
ili kuwatazama wageni wake,
akaona mle mtu mmoja
akamwona mtu mmoja
asiyevaa vazi la harusi.
Asiyevaa vazi la harusi.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humo nawe huna vazi la harusi?
Akamwambia, rafiki, Umeingiaje humu wakati wewe hauna vazi La harusi?
La harusi? Naye akatekewa.
Naye akatekewa.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu.
Mfalme akamwambia watumishi, Funga mikono na miguu. Yaani hiyo kesi ni, yaani kuingia tu bila vazi la harusi afungwe mikono na miguu jamani. Alafu afanye si bora wangemfukuza tu akamwambia wewe nenda bwana.
Mfungeni mikono na miguu.
Funga mikono na miguu.
Chukueni mkamtupe katika giza la nje.
Chukueni mkamtupe katika giza la nje.
Huko ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno.
Na huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga Lakini ishi hapo.
meno.
Lakini wakumbushe wapendwa. Mnakumbuka hawa waliokuja ni watu ambao wameenda kutafuta njia panda. Jamani, mnakumbuka kabisa kwamba hawa waliokuja ni wale walioenda kuokotwa wapi? Njia panda pale wanapita. Mtu ana mfuko wake anakwenda Kilombero kwenye vazi kule kule kuna vinono. Mwingine anasema nende nikamsalimie mama Sesi siku nyingi. Anakutana jamaa anamwambia ingia, ingia kule kuna vinono, ingia, ingia. Mwingine anaambiwa niende nikalipe deni, yani hata hujafikisha hela ya kulipa deni, ingia huko, ingia, ingia. Kwa hiyo anakwenda kuangalia na anarudia kukwambia kumbuka hawa wanaoambiwa hawa wanaoambiwa ni wale ambao hawakuwa wamejiandaa kwa ajili ya harusi. Lakini huyu bwana huyu, punguza kinani ya mic yako. Huyu bwana huyu yeye anakwenda kwenye ukumbi kuangalia, anamkuta mtu mmoja. Alafu ilikuwa ni bahati kwanza. Yeye anakuta mmoja tu ndiye hana vazi la nini? Wengine walikuwa nayo, ila huyu sasa hata waliomwenda kumwambia kwamba kuna vinona hawajamwambia nenda kavae vazi la harusi. Wewe mwambia nenda tu. Anaingia anakaa. Sasa mwenye harusi Mwenye sherehe anakuja kusimama kwenye ukumbi, anaangalia wageni wake, anaangalia anakuta mmoja, wewe rafiki, wewe umekujaje humu bila vazi la harusi bwana? Akatekewa na akafungwa. Alipofungwa akaambiwa, wakawaambia watumishi, mbebeni huyu, nendeni mkamtupe huko kwenye giza la nje, na huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo akaenda akarusha. Sasa hiyo nimesema nataka niguse vitu viwili kwa wakati. Sema amina. Nimewahi kuzungumza kwamba unaposema kwanza haikuwa harusi kama harusi. Unaposema harusi unaingia rohoni, unakumbuka kuna harusi ya mwanakondoo. Sabaki hivyo hivyo. Kama unashindwa kuelewa hata ukapiga makofi. Sema amina. Kuna harusi ya mwanakondoo. Lakini Yesu anasemaje? Hapa anachokizungumza anasema vinono vilikuwa vimeandaliwa na waliokuwa wamekusudiwa wao walikataa. Tena hawakukataa tu, bado waliwatenda mabaya, waliwatenda jeuri wajumbe. Maana yake nini? Au kuna nini kinachokuwa kimefichwa hapo? Kuna nini? Yesu anasema nini? Anasema mimi ndimi chakula cha kweli na uzima. Yeye alaye hataona njaa kamwe. Alaye hataona njaa kamwe. Na hii harusi ni chakula. Lakini mwanzo anasema, hebu soma mstari wa kwanza kabisa. Anasema nini? Mithali au kitu gani?
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali.
Mithali, ishie hapo. Ni mithali anatoa. Anawaambia ufalme wa Mungu umefanana na mfano kwamba kinaweza kuandaliwa chakula ambacho ni tayari kwa ajili ya watu wengi, na kukawa na watu. Ndio maana nikasema kuna watu wanavukwa, wanaachwa, na ndio maana kadi iliwaendea watu waliokuwa wamekusudiwa, lakini waliokusudiwa kila mmoja akatoa sababu. Huyu akasema mimi sitakuja kwa sababu hii, huyu akasema sitakuja kwa sababu hii, huyu akasema sitakuja kwa sababu hii. Kila mmoja akatoa sababu yake. Lakini Bwana akasema hapana, kwa kuwa kimeshaandaliwa chakula hakimwagwi hapa. Sema amina. Sema amina. Akasema nendeni njia panda, kila mtakayemuona mwambieni aje. Sema amen. Kila mtakayemuona mwambieni aje. Wakasimama na wakajaza ukumbi. Maana yake ni kwamba Mungu Bwana ambaye ndiye mfalme ni Yesu Kristo. Sema amina. Ni Mungu wetu. Sema amen. Mwanakondoo ni Yesu Kristo ambaye ndiye anakwenda kufanya patanisho na kanisa. Harusi ni mwanamke anapatanishwa na mwanaume. Niliwahi kufundisha somo la kupatanishwa. Aliambiwa nani? Yoshua akamwambia wapatanishe wana wa Israeli. Nikafundisha kupatanishwa. Kasema ukipatanishwa na Yesu Kristo maana yake umekuwa wa kwake. Na kama umekuwa wa kwake, hauko peke yake, hauko peke yako, uko pamoja naye. Kama ambavyo mwanaume ana sababu ya kumlinda mke wake, ndivyo Kristo analilinda kanisa lake likae salama. Sijajua kama unaelewa, na kama uelewi una bahati mbaya. Sema amen. Nikasema kama unakumbuka, nikasema nikafika sehemu nikasema ukiona mtu anakuambia twende kwa mganga mwambie nimepatanishwa. Maana yake kama umepatanishwa na Kristo ukaenda kwa mganga, maana yake umeenda mchepuko, umeenda kwa mwanaume mwingine. Umepatanishwa na Kristo umeenda kutegemea miungu, maana yake umekwenda kwa mwanaume mwingine. Umepatanishwa na Kristo unaenda kuvaa mahirizi, unaenda kwa mwanaume mwingine. Lakini kama umepatanishwa na Kristo unamngoja yeye ndiye analeta mahitaji na matumizi ya maisha yako. Haya makofi sio kipimo chake kabisa. Panda. Nikafika sehemu nikasema kama umefikia hapo, ukiona mtu anakwambia twende kwa mganga, mwambie hapana, mimi siendi mchepuko, nimepatanishwa Sikia kelele za watu zinasema amina iliyo hai. Kwa ukisikia mtu, ukiona mtu anasema mimi nimeokoka nampenda Yesu, lakini anaweza kuoga madawa, anaweza kujifukiza, anaweza kuchanjwa chale, ana kitambaa sijui special cha kujifunika, ana kaniki, anafanyaje, alafu anasema imeandikwa jisaidie na hata kusaidia. Huyo ana mabwana hawa. Na ndio maana huyu mwingine, mtu aliyeokoka kwenda kwa waganga hawezi kwenda kwa kujionyesha, anajificha, si ndio? Anakuwa anasema hivi, unajua kuna watu wanakuja kanisani kwetu hapa, subiri waondoke ndio mumlete aje anifanyizie mambo yake, aniangalizie, anifanyie vitu, si ndio? Maana yake ni kwamba, lakini kanisani unaenda ukiwa huru. Sema amen. Kanisani unaenda ukiwa huru, unashika Biblia, unafanyaje, unaimba, lakini huku unajificha. Maana yake unakwenda kwa kujiiba. Ni mtu anayechepuka, huwa hawezi kwenda waziwazi, si ndio? Anaenda anakoka, anaenda kwenye mlango, kama ni mlango wa nani, anaangalia. Akifika anakuwa anaangalia ule mlango, anasema anaangalia hapa, nani ananiona, nani ananiona. Sema amen. Hawezi kwenda akasema basi. Ulishaona mtu anaenda nyumbani kwake anaogopa? Ulishaona mtu anaenda anaogopa? Ukishaona wanaenda kule nani? Kuna ile milango ile. Milango ile.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.